Nionyeshe marafiki zako tukwambie tabia zako.
Kiongozi hutengenezwa.
Wewe ni bosi wa namna gani?
Kama Wahindi huwa wanaamini sana kwenye biashara na
Unaiona vipi siasa ya Tanzania?
Aliunguza ile nguo kwa bahati mbaya.
Unaamini hilo linatakiwa kubadilika?
Ishu ya Donald Trump
Ninakusalimu sana mtazamaji wa Kicoramedia. Karibu sana katika jukwaa hili, jukwaa lilotuunganisha mimi pamoja na wewe mtazamaji wangu. Katika kipindi hiki tumekuwa tukikutana na watu mbalimbali maarufu au wale wenye mchango kwa namna moja ama nyingine katika jamii, lengo ikiwa ni kujifunza na kupata madini kutoka kwao. Karibu sana usafiri nami siku hii leo, nipo hapa Malagarasi Hoteli na tunazungumza na meneja wa hoteli hii. Yeye atatueleza mchango wake mkubwa katika jamii, katika kazi, lakini safari yake ilianza vipi mpaka akafika hapa. Mimi ni William Kasanga, lakini nyuma ya kamera ni Stefano Piusi. Mtazamaji angependa kufahamu siku hii ya leo ni nani huyu ambaye tunazungumza naye. Karibu sana.
Asante sana, naitwa Elmamri Uledi Maida. Mimi ni GM au General Manager Malagarasi Hoteli.
Pengine safari yako ilianzia wapi mpaka kufikia katika cheo hicho kikubwa kabisa?
Safari ya maisha nafikiri huwa mara zote huwa inaanzia mbali kama ilivyoanzia kwangu. Nafikiri nilianza kuwa nafanya kazi za kawaida, kazi ndogo ndogo. Kuna baadhi ya sehemu zingine nimefanya kazi za kujitolea, lakini mwisho wa siku nafikiri juhudi zangu na sio uwezo wangu pia peke yangu, na Mwenyezi Mungu pia nafikiri amenibariki mpaka kufikia nafasi nilionayo leo.
Ipi ni imani yako, kiongozi huzaliwa ama hutengenezwa?
Kiongozi hutengenezwa. Malezi pia yanaweza kupelekea mtu kutengenezwa kuwa kiongozi au kiongozi bora.
Inaaminika kwamba watu wanaomzunguka mtu fulani wanaweza kupelekea kwa namna moja ama nyingine tabia zake zikafanana na watu wale, na wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema nionyeshe marafiki zako tukwambie tabia zako. Wewe wapi ni marafiki zako?
Watu wanaomzunguka mtu wanaweza kutengenezwa pia kuwa marafiki bora au kupelekea mtu kuwa kiongozi bora, lakini ni inapelekea pia na tabia za mtu, kwa sababu unavyokuwa unamzunguka mtu inabidi ujitahidi kufanya yale mema ambayo yeye anayafanya. Na kitu kikubwa nafikiri pia utakiwa kuwa mwadilifu, usiwe na tamaa, yote nafikiri inapelekea mtu kuwa kiongozi bora.
Wafanyakazi wako wanakuchukulia vipi? Wewe ni bosi wa namna gani?
Wafanyakazi wangu mimi wananichukulia ni bosi wa kawaida kwa sababu tunaishi kama marafiki, lakini kwenye utendaji kazi nafikiri kila mmoja anatakiwa asimame kwenye nafasi yake, kwa sababu kwa umri nafikiri wengi tunalingana umri, lakini kwenye majukumu nafikiri kila mmoja anatakiwa atekeleze majukumu yake ipasavyo, kwa sababu yeye, mimi nikishindwa kumsimamia yeye, ina maana yeye hawezi kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ataniangusha, na mimi kama manager nafikiri sehemu yote biashara labda ni manager, kwa hiyo kama biashara inaanguka ina maana ni management ni mbovu. Kwa hiyo najitahidi na mimi kusimama kwenye nafasi yangu na kusimamia yale maelekezo ambayo nawapa na pia na mimi napewa kwa mkurugenzi wangu.
Naam, viongozi wa taasisi ama sekta zozote wengi wamekuwa hawana imani sana na vijana. Unahisi ni kwa nini vijana hawaaminiwi sana nyadhifa kubwa kubwa?
Kuna dhana ambazo zipo kwamba vijana wengi hatuaminiwi kwa sababu nafikiri ya hulka tulizonazo. Lakini kijana kama ukijitambua, nafikiri tunaweza kuona hata uongozi wa mama, vijana wengi wamepewa nafasi, wameaminiwa na wanatekeleza majukumu yao vizuri na wamekuwa mfano wa kuigwa pia katika jamii. Kwa hiyo mwanzo kuna dhana ambayo ilikuwepo kwamba vijana ukiwapa labda majukumu hawezi kutekeleza majukumu ipasavyo, lakini kwa sasa hivi nafikiri kuna baadhi ya vijana wengi ambao wamekuwa mfano wa kuigwa katika nchi yetu. Kwa sisi hoteli yetu, mkurugenzi, watu wengi ambao wameajiri, nafikiri watu waliopo kama wote, nafikiri wote ni vijana. Na kwa sababu tupo vijana, nafikiri tunafanya kazi vizuri. Kwa sababu vijana wana nguvu sana kupambana, nafikiri ni naye pia ameamua kuajiri vijana, vijana watupu. Kwa hiyo vijana tupo vijana wengi na tunaendelea kujitahidi kuchapa kazi kwa Kwa uweledi pia.
Katika familia nyingi za wenzetu weupe, wazungu, wahindi na watu kama hao wamekuwa wakiwatambulisha watoto wao katika biashara zao. Unakuta mfano labda hata ukienda hapa mjini Kigoma, maduka mbalimbali ya weupe watoto wao kwa pale madukani, lakini sisi Watanzania hiyo imekuwa ni sio tamaduni zetu. Pengine tunaweza kusema hiyo inatukwamisha sisi kufikia maendeleo kama wenzetu ambao wameyafikia, kwa sababu wale kidogo hata kiuchumi wako vizuri zaidi. Pengine kuwatambulisha watoto inaweza kusaidia wafikie hatua hiyo ambayo nayoisema hapa.
Nafikiri sisi tuko kidogo tofauti na watu weupe kwa sababu watu kama Wahindi huwa wanaamini sana kwenye biashara, na ndo maana unakuta akishapata labda baadhi ya watoto huwa anawasogeza sana kwenye biashara. Unakuta mtoto kuanzia yuko mdogo anapelekwa dukani, anaanza kufanya biashara kwa sababu kila kitu anaambiwa bei kwamba hiki uza shilingi fulani, hiki uza shilingi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku anapewa kila taarifa kwamba hiki kitu kimenunuliwa shilingi fulani, uza shilingi fulani. Tofauti na sisi. Sisi mara nyingi sana nafikiri tunatofautiana na watu weupe hasa kama Wahindi. Sisi wa Afrika asilimia kubwa sana tukishapata watoto kama hivyo, hata kama labda baba ana mali, huwa tunaamini kwamba watoto ukiwaweka moja kwa moja kwenye mali wanaweza kutumia mali vibaya, kwamba anachukulia kwamba hizi mali ni za mzazi wangu kama ni baba au mama, lakini tofauti na wao wenzetu. Kwa hiyo tunaamini sana kwamba sisi hatuamini sana watoto wetu kuwaweka kwenye biashara zetu.
Unaamini hilo linatakiwa kubadilika?
Hilo linatakiwa libadilishwe kwa sababu nafikiri mzazi ukishakuwa na mali, na ndo maana unakuta mara nyingi sana familia nyingi labda baba akishakuwa na mali, kwa hiyo mwisho wa siku ikitokea bahati mbaya labda mzazi anaondoka kwenye hii dunia, unakuta watoto wanashindwa kuziendeleza mali, maana hawaelewi zile njia za kupita ambazo alikuwa anazitumia mzazi. Kuta mzazi anaendesha biashara, mtoto yuko busy na mambo mengine. Lakini kama tukiwasogeza watoto wetu karibu kwenye biashara zetu, ina maana hata kama siku imetokea lolote, yeye ana uwezo wa kupita hapa, anajua baba alikuwa anapita hapa, anaingia hapa, anafanya hiki ili kusogeza mali isiondoke, iendelee kuzalisha mali na vizazi vingine viweze kukuta ile mali na kuiendeleza.
Naam, mtazamaji, leo tuko hapa Malagarasi Hoteli kama tulivyokujuza hapo awali, na tunazungumza na meneja wa hoteli hii Bwana Elimamri Uledi Maida, na hapa tunazungumzia mambo mbalimbali, maisha binafsi pamoja na kazi. Kwa hiyo endelea tu kusalia hapo hapo, madini mengi unakwenda kuyapata siku hii ya leo. Naam, meneja, unafuatilia siasa labda za Tanzania ama nje ya Tanzania?
Siasa nafuatilia kidogo, japo sio kwa ukubwa sana, lakini huwa nafuatilia baadhi ya mambo kidogo kwenye siasa, japo sijazama sana kwenye siasa, lakini huwa nafuatilia baadhi ya mambo kwenye siasa.
Unaiona vipi siasa ya Tanzania?
Siasa ya Tanzania naiona kwenye nafasi fulani, kwa sababu nafikiri kuna kwenye nchi yetu kuna demokrasia, kuna baadhi ya mambo mengine tunayaona kwa wenzetu ambapo sisi nafikiri hapa kidogo tuko tofauti nayo. Kuna uwazi kwenye mambo ya uchaguzi, kuna kupeana nafasi labda kwenye uongozi kama watu kugombea nafasi tofauti tofauti, na ndio sababu nakuta kama hivi tumeshafahamu kwamba ukomo wa urais labda atapewa miaka 5, akishamaliza miaka 5 atapewa 5 mingine, akimaliza hata kama bado wananchi wanamuhitaji, lakini mwisho wa siku kutokana na katiba zetu na sheria anatakiwa aondoke aje mtu mwingine. Japo kuna baadhi ya nchi zingine kwa wenzetu huwa hatuoni hayo mambo, nakuta mtu amemaliza muda wake, anataka kubadilisha katiba, anataka kuendelea kusalia madarakani, vitu ambavyo kwetu sisi viko tofauti. Ndio maana unakuta mtu anamaliza muda wake, anaondoka, anampisha mwingine kwa amani bila shida zozote.
Sawa, demokrasia ya Tanzania, nikikupa nafasi uipe max kati ya 1 mpaka 10, unaweza ukaipa ngapi na kwa nini?
Naweza nikaipa maxi, yani niseme labda iko asilimia labda karibia na karibiana 50-50. Sababu kuna baadhi ya mambo nafikiri yanakwenda vizuri, lakini kuna baadhi ya mambo madogo madogo pia yanahitaji pia nafikiri labda kurekebishwa au kuangaliwa kwa jicho la tatu pia. Ya, lakini kuhusiana na demokrasia naona tunakwenda vizuri.
Sawa, muda wako ambao sio wa kazi huwa unapenda kufanya vitu gani?
Muda wangu ambao sio wa kazi huwa mara nyingi napenda Kupumzika nyumbani, kufanya shughuli za nyumbani, shughuli pia za kijamii. Huwa sipendi sana mambo ya kukaa vijiweni, labda kukaa kuzungumza zungumza mambo ambayo sioni kama yana faida kwangu. Kwa huo muda ambao sio wa kazi, napenda kujumuika na familia kwa ujumla.
Unaweza kubalansi vipi muda wako wa kazi na muda wa familia? Unabalansi vipi?
Najitahidi kubalance, najua kama kazi zinakuwa kweli, kazi zinakuwa ni nyingi, na najitahidi kufanya kazi kwa wakati pia. Basi baada ya hapo nikishamaliza kazi, nikishaona kila kitu kiko sawa, baada ya hapo muda wa ziada ndo kama hivyo najumuika na familia. Sababu sina muda labda kusema kukaa vijiweni, mimi ni kazi na nyumbani. Nikishatoka nyumbani nakuja kazini, nikitoka kazini narudi nyumbani kujumuika na familia.
Meneja, tuiangazie jamii kidogo. Hivi sasa kumekuwa na matukio mengi, taarifa zikiripotiwa kutoka maeneo mbalimbali, vijana wakijidhuru ama wengine wakijitoa uhai ama kuwaua watu wao, labda wa karibu, labda ni wapenzi, ni ndugu ama marafiki. Na hasa sababu nyingi zimekuwa zikitajwa ni wivu wa kimapenzi. Kwa nini tumefikia huku? Wewe unahisi ni kwa nini tumefikia huku? Kwa sababu zamani matukio haya hayakuwa mengi sana, lakini kwa hivi sasa matukio haya yamekuwa yakitajwa sana. Unahisi ni kwa nini tumefika huku?
Kadri muda unavyozidi kwenda, kuna baadhi ya mambo yanakwenda yanabadilika, na kitu kikubwa ambacho kinapelekea sasa hivi nafikiri matukio mengi ya ajabu kutokea, nafikiri pia utandawazi pia unachangia. Sababu mwanzo haya matukio hatukuwa tunayasikia, labda kwa sababu nafikiri kulikuwa kuna teknolojia bado pia haijasambaa. Kwa hiyo sasa hivi unakuta tukio labda likitokea sehemu, unakuta kila sehemu tunapata habari. Lakini kitu kingine pia vijana, naweza kusema labda vijana asilimia kubwa sana wanataka maisha shortcut. Japo ukija kufuatilia ukiangalia kwa umakini maisha hakuna shortcut. Ndio mwisho wa siku unakuta mtu kijana mdogo anataka atembee na mtu mkubwa kwa sababu ya nafikiri tamaa tu za kimaisha.
Sawa, katika historia yako, labda ulipokuwa mtoto huko ulikuwa na ndoto za kuja kuwa kiongozi, labda wa pahala popote ama katika biashara kubwa kama hii, ndoto hizo zilikuwepo au imetokea tu kama uyoga kuota tu wap, hatimaye uyoga huu hapa tunauona?
Sikuwa na ndoto ya kuwa kiongozi hapo awali, lakini nafikiri malezi ambayo nimepewa na kadri siku zinavyokwenda, nafikiri msingi mkubwa nafikiri ni heshima na kujituma. Kwenye kila kitu nafikiri ukiweka bidii ya kujituma, ukipenda kuheshimu watu, nafikiri kila kitu kinawezekana. Sababu mtu akiona upo kwenye kazi leo, unaweza kuwa mfanyakazi wa chini, lakini ukawa unafanya kazi zako kwa juhudi, kwa kujituma, kwa uaminifu. Nafikiri mwisho wa siku mtu anakuona na Mungu anaona zile juhudi zako.
Nchini Marekani tangu Rais Donald Trump apishwe, mabadiliko mbalimbali ameyafanya na hata kuathiri baadhi ya maeneo. Kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, unahisi pia tutarudi nyuma, tutatetereka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tumekuwa tukitegemea misaada mingi na ufadhili kutoka huko Marekani? Unahisi tutatetereka kwa namna moja ama nyingine?
Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukatetereka kwa asilimia kadhaa, lakini nafikiri issue ya Donald Trump kuamua kusitisha baadhi ya misaada katika nchi za Afrika, nafikiri pia itatujengea sisi uwezo wa kujitegemea. Nafikiri mtu ukiishi kwa kutegemea kitu fulani, unakwenda unakuwa kama unalemaa kwa kutegemea kile kitu. Lakini kama mtu anaamua labda kufanya vile, nafikiri anafundisha sisi pia tusiwe wategemezi, yani na sisi tuwe tunajitegemea wenyewe. Japo tutaathirika, nafikiri kuna budget ya WHO, nafikiri kuna baadhi ya vitu vinakwenda kupungua, ni budget inapungua kiasi fulani, nafikiri asilimia kubwa ya fedha inapungua kutokana na msaada ambao walikuwa wanaupata toka Marekani. Kwa kuna baadhi ya vitu kama dawa nafikiri na baadhi ya vitu vingine vifaa tiba vinaweza vikapungua. Kile kiasi ambacho kilikuwa kinakuja Afrika nafikiri kitapungua, lakini kwa mtazamo wa mbali nafikiri sisi wenyewe tutajipanga na mwisho wa siku, kwa sababu nafikiri sisi tuna rasilimali nyingi za kutosha.
Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi tunakwenda kujifunza au tunaweka ule muendelezo wa kujitegemea, tuache utegemezi.
Vijana wengi kama ulivyosema hapo awali, katika nilivyokuuliza ile swali la kwa nini wanafanya matukio kama yale, vijana inaonekana wamekuwa ni wavivu sana kufanya kazi, yaani hawajishughulishi kwa namna moja ama nyingine, na takwimu pia zilizotolewa na serikali zimeonyesha hayo. Vijana wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza vyuo, wanamaliza elimu zao, lakini hawajishughulishi, wanakaa tu kusubiri ajira. Lipi sasa ni neno ambalo unaweza ukawapa vijana?
Kama nilivyozungumza awali kwamba maisha hayana shortcut. Kwenye kila kitu lazima ujitume. Mimi mpaka leo nimefikia kuwa meneja wa Malagarasi Hoteli, nafikiri nimeshafanya kazi za kujitolea zaidi ya sehemu moja. Na kujitolea muda mwingine unakuta unapewa labda chakula, lakini kuna sehemu nyingine unakwenda kufanya kazi ya kujitolea, haupewi chakula wala haupewi nauli. Lakini kwa sababu ya ule moyo unahitaji kazi ili ufike sehemu fulani, kwa hiyo nilikuwa najitahidi kufanya zile shughuli zangu kwa uweledi, hadi leo Mungu ameamua kuniinua, nimefika kuwa hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuambia vijana, maisha hayana shortcut.
Hapa mkoani Kigoma zipo hoteli nyingi kweli kweli, lakini zile 10 bora tukizitaja, Malagarasi Hoteli pia ipo miongoni mwao. Tena 10 nimeenda mbali sana, zile tatu imo pia. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kusimamia biashara hii? Kwa sababu ushindani ni mkubwa. Changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo katika ushindani huko, lakini pia hata hapa ofisini kama zipo?
Changamoto zipo kwenye kazi. Nafikiri kwenye kila kazi kuna changamoto, lakini changamoto nakuta kama hapo hotelini, unakuta labda mteja ameingia chumbani, kwa sababu kuna baadhi ya vitu labda kama vya umeme, unakuta kama feni labda ameingia, imetokea labda shoti labda usiku kwenye chumba chake, labda feni imeungua au imepiga shoti haifanyi kazi, kwa unakuta mteja kama hivyo labda ana complain, AC labda imepata tatizo lolote, labda mestaki haifanyi kazi, kwa hiyo unakuta mteja kama hivyo ana complain kwamba siwezi kuingia labda kwenye chumba kizuri, nimelipa hela nyingi, alafu kuna hii huduma siwezi kuipata. Kwa hiyo unakuta labda anapigiwa simu usiku saa 6, saa 7, saa 8, na mimi na baadhi ya mafundi wangu kama hivyo wa umeme ambao wananisaidia, na muda mwingine naamka mwenyewe nyumbani na kuja kazini kuja kushughulikia baadhi ya changamoto. Lakini pia changamoto zingine unakuta kuna wateja kidogo, anakuja mteja automatically toka nyumbani kwake, yeye ni mkorofi. Kwa hiyo unakuta akija kama hivi kwenye sehemu ya hoteli, kwa sababu anaamini amelipa fedha zake, kwa hiyo zile tabia za nyumbani labda unakuta za ukorofi analeta labda sehemu ya biashara, kitu labda anakihitaji, anaongea kwa ukali, kitu labda imetokea kitu chochote unakuta anakuwa mkali. Lakini mwisho wa siku mimi nawaambia wafanyakazi ambao wako chini yangu, nawaambia kwenye biashara huwa tuna kauli moja tunasema mteja hakosei. Sababu mteja amekuja hapa naamini pesa yake ndio imemleta hapa. Kwa hiyo kama hapa hatapenda huduma, ina maana atatoka atakwenda sehemu nyingine. Japo na mimi sipendi hilo litokee. Kwa hiyo ikitokea labda sehemu yoyote labda amejisikia vibaya, tutamfuata, tutazungumza naye na mimi nitamuomba radhi, kwa sababu unasema mteja anakuletea mteja na mteja anakufukuzia mteja. Ina maana akitoka hapa mmemkwaza, hawezi kwenda nje akaizungumzia vizuri Malagarasi, ataizungumzia vibaya. Kama kuna mteja mwingine alitaka kuja hapa, ina maana hawezi kutamani tena kuja hapa Malagarasi. Kwa hiyo tayari mteja amekufukuzia mteja. Lakini akitoka hapa mmemtreat vizuri, akiondoka hapa akifika sehemu nyingine, hata kama yeye harudi tena, lakini kuna mtu bana anataka kwenda Kigoma, atamwambia ukienda Kigoma fikia Malagarasi, ni hoteli nzuri, wana huduma nzuri. Kwa hapo mteja tayari pia amekuletea mteja mwingine. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa huduma bora na tunajitahidi pia kuzungumza vizuri na wateja na kumtreat mteja vizuri ajisikie faraja.
Tangu umekuwa meneja, ni tukio lipi ambalo huwezi kulisahau, labda ni zuri ama ni baya? Yaani uende wapi, urudi, ufanye nini, hilo huwezi kulisahau kabisa.
Matukio yako mengi, yapo sio makubwa kwa namna hiyo, lakini kuna mteja mmoja siku moja alitoa hapa nguo zake kwa ajili ya kunyooshwa zile nguo, lakini kwa bahati mbaya yule mtu wa kunyoosha nguo alikuja aliunguza ile nguo kwa bahati mbaya. Kwa mteja tulijaribu kuzungumza naye kwa utaratibu, lakini alishindwa kutuelewa, na kitu kikubwa ambacho alishindwa kuelewa kwa sababu ile nguo yeye alikuwa amekuja kwenye Party ya send off. Kwa hiyo na ile nguo yeye itakiwa ivae kwenye hiyo party. Kwa hiyo tulijaribu kuzungumza naye lakini ilishindikana. Kwa hiyo mwisho kama hoteli au kama ofisi ilibidi tuingie gharama ya kwenda kununulia mteja kitambaa, tukamwitia fundi akampima, akamshonea ile nguo. Nafikiri ndani ya kama masaa 3 ile nguo ikawa imemalizika. Baada ya hapo tukamnyoosha, tukampatia nguo yake. Lakini nafikiri ile siku siwezi kuisahau, manake alikuja aliongea maneno makali sana na alishindwa kuelewa ile situation ambayo imetokea.
Malagarasi Hoteli wengine wanaisikia tu, nikupe nafasi uiongelee hapo, mnapatikana wapi, huduma zenu ni zipi mnazotoa na vitu vingine kama hivyo.
Malagarasi Hoteli inapatikana Kigoma, Mwanga, Lumumba Road. Tunatoa huduma ya chakula, malazi, kuna ukumbi wa mikutano pia. Tunapokea tenda za chakula, mtu kama una party, una harusi, una send off, na tuambia tu labda ni watu wangapi, nini na nini ambacho unakihitaji, sisi tunakuja tunakuhudumia kuanzia chakula na vinywaji. Kwa wale ambao wanahitaji sehemu ya mikutano, Malagarasi tuna ukumbi wa mikutano pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Nasema tunatoa huduma mzuri kiukweli. Maana tunasema sisi wenyewe tunasema Malagarasi Hoteli, huduma za kifalme, bei za kizawa.
Nikushukuru sana wewe uliotuchagua na kutufuatilia, na hii leo kama nilivyokueleza hapo awali, tupo hapa Malagarasi Hoteli na tumezungumza na Elmamri Uledi Maida, yeye ni meneja wa hoteli hii. Pasi na shaka umeokota vya kuokota, umejifunza mengine mengi zaidi. Nikutakie tu ufuatiliaji mwema wa yale ambayo umekuwa ukiyapata katika kurasa zetu za kijamii huko Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa jina moja tu, Kicora Media. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Mimi ni William Kasanga.